Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo biidhnillahi jalla fi ula tutaangalia mambo manne. Mambo manne ambayo yanayomnyanyua mtu kumpandisha daraja hapa duniani na kesho akhira. Atakayeshikamana nayo mambo manne haya, Allahu jalla fi ula atamnyanyua katika maisha yake ya dunia na kesho akhira. Ni mambo gani hayo? Jambo la kwanza kabisa, taatullahi wa rasulih, Kumtii Allah na mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atakayeshikamana na utiifu wa kumtii Allah na Mtume Muhammad, mtu huyu amefaulu hapa duniani na kesho akhira. Allahu jalla fi ulah anasema ndani ya Qur'ani, waman yuti' Allaha wa rasulahu wa yakhsha Allaha wa yattaqih faulaika humul faizun, na yeyote atakayemtii Allah na mtume wake na akamcha Allah na akaogopa yaliyokemewa na Allah na mtume wake akajiweka nayo mbali, basi hao ndio wale ambao waliofaulu. Jambo la mwanzo, anayetaka kunyanyuliwa daraja, kufaulu hapa duniani na kesho akhira, amtii Allah na mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili, alwafa'u bil ahd, kutekeleza ahadi tulizoziahidi. Allah jalla fi ulah anasema, wa awfu bil ahd, na zitekelezeni ahadi mulizoziweka. Innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi ni zenye kuuliziwa siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, uliweka ahadi alafu hutekelezi ahadi hizo, jipange siku ya Kiyama utakuwa ni katika watu ambao wako chini sana. Jambo la tatu, alkaram, kuwa mkarimu kwa ndugu zako unaoishi nao Waislamu na sio na wasiokuwa Waislamu. Kuwa mkarimu ndugu yangu Muislamu, utapandishwa daraja na Allah jalla fi ulah. Katika hadithi aliyoisimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba zake, na masahaba nao wakatusimulia sisi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema katika hadithi ambayo imesimuliwa na Sahal as-Sa'idi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha karimun, hakika ya Allah ni mkarimu, yuhibbul karam, Allahu jalla fi ulah anapenda ukarimu. Kwa nini tusiwe wakarimu? Si hivyo tu, wayuhibbu maali al-akhlaq, na Allah anapenda tabia nzuri zilizokuwa ni za juu kabisa. Wayakrahu safsafiha, na Allah anachukia tabia mbaya. Je, mimi na wewe ni wakarimu katika maisha tunayoishi? Jambo la nne, ndugu yangu Muislam, ukiwa huna haya yote ukakosa na hili, umepata hasara. Alkalamu tayyib, kuwa na maneno mazuri kwa Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walkalimatu tayyiba sadaqa, na maneno mazuri ni sadaqa. La ilaha illa Allah, maneno mazuri ni sadaqa, si kutoa pesa tu peke yake ni sadaqa. Maneno mazuri ni sadaqa. Ndugu yangu Muislamu, je, mambo haya manne uko nayo? Ikiwa huna, nini tukifanye kwenye jamii yetu tunayoishi? Weka comenti yako chini hapo, tutafanyia kazi. Toa ushauri wako, weka nasaha yako, weka ushauri wako, nini kifanyike kwa Waislamu. Je, wewe manne haya unayo? Ikiwa huna, basi weka comenti yako hapo chini tuweze kuifanyia kazi na tuweze kuwanufaisha watu wengine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.